Habari zimeendelea kuchukua nafasi ya juu sana na wanasema kuwa pengine labda lisemwalo linaweza kuwepo. Taarifa zinasema kwamba klabu ya Bayern Munich wao wanafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha kuwa wanaachana na Sadio Mane mwishoni mwa msimu huu mara baada ya kuwa wamempiga faini ya paundi 260,000 ambazo zinakadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania kwa kosa la kumpiga ngumi ya mdomo Leroy Sane ambaye ni mchezaji mwenzake. Winga huyo wa zamani wa Manchester City Leroy Sane aliwaonesha namna ambavyo mdomo wake ulivyovimba mara baada ya kichapo hicho kutoka kwa mchezaji mwenzake Sadio Mane kufuatia kutibuana katika mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya hatua robo fainali dhidi ya Manchester City iliyofanyika Etihad na wakalia hao kuchapa bao 3-0. Mane ambaye alitua Bayern Munich mwaka jana akitokea Liverpool amefungiwa kuichezea timu yake kutokana na kosa hilo. Sasa taarifa kutoka kwa Florian Plettenberg, huyu ni miongoni mwa waandishi nguli wa habari za michezo. Yeye anasema kwamba klabu hiyo inafanya jaribio la kuachana na Sadio Mane katika mwisho wa msimu huu. Lengo wao wanadai kwamba wanataka kudumisha swala la nidhamu katika klabu yao. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Watapata hasara kiasi gani? Watapata faida kiasi gani kuhusiana na maamuzi yao ya kutaka kuachana na Sadio Mane? Pengine labda kwa mtazamo wako pia unaona Sadio Mane akaelekea wapi, ama ungetamani kumuona akienda katika klabu gani? Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia tutatufikia. Au labda aende Arsenal, aende PSG, aende klabu gani? Weka mtazamo wako hapo chini na sisi pia tutausoma.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.